Karibu katika tamthilia ya Safari ya Mfalme na Malkia, Hifadhi ya Mkingu, msimu wa kwanza, inayoangazia juu ya safari halisi ya Mfalme Adamu na Malkia Asnati, ambao wawili hao ni mabalozi wa kutangaza utalii na utamaduni wa Tanzania.
Umewezaje kujitunza mpaka umebaki na usichana wako mpaka sasa?
Tamaa ni mbaya sana.
Kwa kuendesha punda. Twende nakokwenda. Twende kazana.
Ungana nao katika safari ndefu na nzuri ya kutembelea vivutio vya utalii na kujua mengi kuhusu mila na desturi za watu wa Mkingu, pamoja na kujionea njia ya watumwa, pango la mtumwa, shimo la upepo, historia ya pango la Malolo, shamba la migomba yenye umri zaidi ya miaka 80, maji yanayochemshwa na kivuli cha binadamu, mawe yanayoruka yenyewe, maporomoko mazuri ya maji. Pango la mazalia ya njiwa manga na eneo la mzimu wa Nguu na matambiko ya chifu wa Waluguru Kingaru.
Inaniuma, yani mimi mwili wangu utatumikaje kama ngao? Acha tufe tu kwa kweli, mimi jambo hili hapana.
Mimi nina roho mbaya kuliko malaika motoni.
Sijawahi kutikiswa nikatikisika.
Ama kweli dalili za mtu kufa huwa anakuwa na vituko.
Huyu domo mali yake, mwacheni aongee.
Huyu anakaribia kufa.
Nyayo za binadamu wa kale, pango la maficho wakati wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia, pamoja na pango la wakoma waliotengwa na jamii enzi hizo na mengine mengi katika hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu.
Uliniambia nikukumbushe.
Ametupiwa dudu baya na mwanamme.
Kiunzuguru ugone.
Toka jini mchafu katika mwili wa huyu binti. Toka, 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 toka. Toka.
Sitoki mpaka nipate jibu langu hapa. Siondoki leo hapa.
Hizo ndevu zako ulizoota juzi hizo ndio nitetemeshe mimi.
Sasa ningeutumia vipi usichana wangu?
Makubwa hivi. Mshenga ni yeye mwenyewe.
Akashajua sasa.
Sasa kama kashajua.
Sasa wewe huoni kama hilo ni tatizo?
Niliona sana.
Wapi?
Si pale mlipokaa.
Kabla ya hifadhi hiyo kutangazwa kwenye gazeti la serikali kuwa msitu wa hifadhi mnamo mwaka 1945 na kupandishwa hadhi kuwa hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu tarehe 25 mwezi wa 3 2016 kupitia waraka wa serikali GN namba 104.
Kumekucha Tanzania.
Kimapunju huyo nikimkamata,
Mwacheni aongee uhuru wake.
Nitamchuna ngozi yake akiwa hai.
Nitampiga asiamini macho yake pia.
Mwacheni anipige atoe kiu chake. Mwacheni anipige jamani.
Hifadhi hii iko katika halmashauri ya wilaya ya Mvomero mkoa wa Morogoro. Hifadhi inasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ikiwa na ukubwa wa hekta 26,334. Ipo kati ya latitude 13 kusini na longitude 37 mashariki. Makunguru ni kilele kirefu kuliko vyote kikiwa na urefu wa mita 2140. Hifadhi hii ndiyo msitu mkubwa wa kipekee uliobakia katika milima ya Nguu Kusini na bustani ya maua mazuri yakiwepo Santi Paulina na aina mbalimbali za mimea.
Kama nilivyotangulia kusema, tamaa ni mbaya sana wajukuu zangu. Tamaa inawapeleka watu kuwa pabaya. Huyu bwana mnayemuona, yeye hakutosheka na miliki aliyopewa, hakutosheka kabisa, ikawa anaingia kwenye ardhi za wenzie siku hadi siku, siku hadi siku, mpaka akaingia kwenye maeneo sasa ya wenyeji.
Maskani ya ndege adimu duniani aitwaye kitaalamu Maria Sunbird na Banded Green Sunbird pamoja na aina zingine za ndege zaidi ya 215 wamekia kambi katika bustani hiyo.
Tu haikana gamba.
Sijakielewa.
Bahai bahai nengane mbona nsea.
Nakuya kwemima nangukia kuibai.
Sijakuelewa.
Nkabuya nkandeka na uganga ndisiaguya.
Ndio.
Mimi ndio mfalme Kihunzuguru.
Hauko mbali na ukweli. Wanyama aina ya mbege weusi na weupe na komba milimani huvinjari, huku aina 19 za mimea na viumbe wengine wa kipekee na adimu wamegundulika ndani ya hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu. Tamthilia ya Safari ya Mfalme na Malkia inaakisi juu ya vitu halisi, mila, desturi na tamaduni za jamii za Wanguu na Wakutu na historia za matukio ya kweli yaliyotokea katika zama tofauti tofauti za jamii zinazoishi kuizunguka hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu. Karibuni.